Pesa nyingine ikawa inakuja taratibu taratibu, lakini tukaagiza na maji madogo ya wale ambao wataweza kwenda kule yapate kuwasaidia. Kwa maana tulivyokubaliana ni kwamba tutachanga mchango, lakini ile fedha hapewi mtu. Fedha ile kwa sababu inatoka mifukoni mwetu, tutachukua usafiri, tutachukua sanduku na vinginevyo, na ambao wataenda kutuwakilisha. Kwa hiyo tumepata gari shilingi 700,000 ambayo itatupeleka na kuturudisha. Lakini tumetengeneza sanduku, tumenunua mbao. Nikisema tumetengeneza ni makosa, tumenunua mbao. Lakini kwenye umoja wetu akajitokeza kijana akasema, mimi nitajitolea fi sabilillahi kulitengeneza hili sanduku. Huyu hapa. Thamani ya sanduku inaenda mpaka shilingi 80,000 mpaka laki, lakini yeye kaamua kujitolea kulitengeneza bure. Huyu kijana hapa. Maana tunaenda haki bin haki, hamna sijui yeye haki itie kwenda yangi itie kwenda. Maana amenye ndio lazima jimungu ite. Haki tizeivana. Kwa hiyo sasa ombi langu ni kwamba kuna wale wenzetu ambao hawajatoa. Hawajatoa kwa maana mbili. Moja, aidha meseji hazijawakuta wakafanya kusudi. Lakini mbili, inawezekana hawapo kabisa kwenye daftari. Narejea nyuma, kilichosababisha mpaka umati wote umekusanyika, baada ya kupata taarifa ya msiba, maana umeleta mkanganyiko, ilikuwa uondoke jana au leo. Baada ya kupata taarifa ya msiba, tuliangalia, je, msiba yumo kwenye daftari? Hapa naomba mnisikilize kwa makini. Marehemu, je, alikuwemo kwenye daftari? Kila kanda ina kiongozi wake. Kwa hiyo kwenye zile kanda tukapigiana simu, yani kufahamu kwamba yumo au hayumo. Jibu likaja hayumo kwenye daftari. Kwa maana hiyo mtu kama hayumo kwenye daftari hafai kumsaidia. Tutakwenda sehemu ya tukio kama watu baki tu, bwana vipi, pole sana, mtu unaondoka zako. Lakini tukaangalia, je, hana ndugu? Ndugu anaye wa damu, ndio wa damu, na maana kwamba kuzaliwa naye, ambaye anapata uchungu wa ndugu yake, yupo ni nani? Ndio tukampata bwana mmoja anaitwa Nuru. Kumpata tu ikawa haitoshelezi. Je, yumo? Haki mwaniva. Bahati nzuri kwenye daftari kubwa ikaonekana yupo na namba zake zipo. Ndio tukaamua sasa kuwakusanya na mkatoa mchango huu. Kwa maana hiyo mmekuja kwa niaba ya Nuru, kwa maana yupo kwenye daftari. Sasa mimi na wewe, una ndugu yako kajikalia kimya na analisikia jambo hili, basi muache akae kimya. Washamba wamba mishiamba ze atendaze ya ashia. Sasa hivi hamna nyakati hizo za huruma. Kutembelea sijui kama mimi na kakaangu mjini atanisaidia, hiyo hakuna. Tutakuja kwa jina tu bana, tumeenda tumempopoa tumeondoka. Umesafirisha umezika hapa hapa, tutakula wali, hakuna jingine. Mantiki yangu nadhani mmeielewa.
Kuelewa.
Kila mwana umoja huu ni kwamba kwenye kanda yake kule ana mwenyekiti wake wa kanda. Jitahidi mwenyekiti wako wa kanda umfahamu. Jitahidi jina lako liingie kwenye daftari kubwa, maana unaweza ukamfahamu tu kwa jina kwamba anakufahamu.
Samahani kwanza, nataka kuuliza swali.
Je, jina lako huku lipo? Namba yako huku ipo?
Anauliza swali huyu. Mimi nauliza swali.
Utajibiwa. Mimi nimepewa nafasi tu ya kuzungumza kwenye maswali, wapo watakaojibu.
Mimi nakaa Mbagala, ila muhusika wa kitabu mimi simfahamu, ila nasema ukweli.
Mbagala sehemu gani?
Nakaa Mbagala Wanamtoti Magengeni.
Kijichi hiyo ipo Hemedi, ipo Hemedi na kiongozi. Kwa hiyo kila kanda ina viongozi wake.
Yes, sifahamu sasa anakaa wapi.
Utamfahamu kwa wala usijali. Wala usijali. Jingine, jana nilipata maswali hapa. Kuna watu wanasema kwamba tumezuiwa kwenye vyama. Sisi hatujasema kwamba vyama vivunjwe. Hatujasema hivyo. Mwenye chama chake aendelee na chama chake. Tulichokisema, tumeanzisha umoja wa wana kwa Shemshi, hatujaanzisha chama cha watu wa kwa Shemshi. Umoja huu, kwenye daftari hili kuna watu wa Vugiri, kwenye daftari hili kuna watu wa Mgila, kwenye daftari hili kuna watu wa Vingo na sehemu nyingine. Kwa maana hiyo ukiona meseji, usipokuja, usipotoa mchango, Hivi tulivyochangia humu tunaenda tunaangalia kwenye daftari kubwa, ni nani katoa, tunapiga tiki, ni nani katoa, tunapiga tiki. Siku amekukuta tutakuwa tuna option mbili za kuangalia. Moja, umo kwenye daftari, lakini pili, umtoaji hangi mwaniva.
Kiza kuiva.
Yaani kuwemo tu kwenye daftari pia halitoshi. Je, umtoaji? Lakini tutaendelea na safari, pamoja na kwamba unatoa, je, unahudhuria? Kwa hiyo kwa matangazo hayo nirudi kwenye mantiki ya kwanza kwamba tumeshalipata gari hili hapa, linaenda na linarudi. Viongozi wa msafara atakuwepo Bwana Mkongo kwa upande wetu sisi wana umoja wa Kwashemshi. Kiongozi wa msafara ni Bwana Mkongo na Bwana Sadiki. Hapa kuna makamu mwenyekiti na kuna msaidizi, lakini kuna mwenyekiti mwenyewe wa umoja huu ambaye anaitwa Rama. Lakini pia kwa upande wa kina mama kuna viongozi kwa upande wa kina mama. Hawa bado hawajatuletea taarifa rasmi kwamba wao ni waendaji. Mwenye swali dakika mbili. Mwenye swali dakika mbili, maana unaweza kuongea sana washamba ambao kwamba miuzi mingi yatendaze yaza kui, maana naweza nikaongea mambo mengi afu hatimaye ikawa hamjaelewa.
Nataka niulize swali.
Uza swali
Kiongozi wa nani wa Mbezi ni
kwa Mbezi. Kiongozi Mbezi, mimi kuanzia Manzese hapo Kinondoni kufika Ubungo kwenda kule yupo dada nani?
Mtoto wa nyeo nani yule nani yule?
Dada Tabu,
Ah, Mama Kombo.
Mama Kombo. Yaani ukimpata Mama Kombo.